Sasa Luka, njoo uimbe wimbo ule. Ngoja aimbe huu wimbo kidogo. Mmemtoa wapi? Mmempigia? Safi Sofia. Na nyie madaftari yote na andikwa. Asikudanganye mtu kwamba sasa watu wasione. Tumeona mpaka Tunduma utoaji wa Dorcas. Mpaka Tunduma tumesikia alikuweko mtoaji mwanamke, mpaka Kornelio ziliandikwa. Lazima habari zako ziandikwe. Kama wewe una mkono wa birika, pale kwenye jina lako patakuwa peupe na pataonekana. Na mimi kwangu itakuwa ni dhambi bila kutunza kumbukumbu zenu. Na sasa nimejipanga ili na wale wajukuu na vitukuu wetu watakapokuja tuwaonyeshe, huyu alikuwa anaitwa Mama Teki, huyu ni mama alikuwa anatoa, huyu ni kiongozi alikuwa anatoa, huyu ni Boaz kiongozi, huyu ni Bahati Mwansasu, huyu ni Isaya alikuwa anatoa, huyu ni China, huyu ni Luka Mdonde, huyu ni Mwakipiki alikuwa hatoi.
Haleluya. Jamani, hakuna hesabu ngumu.
Ngoja tupe burudani kidogo bwana Luka, blaza Luka, tupatie burudani alafu nitaendelea.
Amen. Leo ni siku ya kutoa fedha.
Na kabla sijaendelea, nilikuwa niondoke wiki inalokuja. Yesu amesema nitulie kwanza, nifanye maombi fulani ili wiki linalokuja siondoke, nitaenda wiki hii. Kwa hiyo Jumatatu mpaka Jumapili mimi nipo. Lakini Ijumaa, Jumamosi, Jumapili tutakuwa na semina siku tatu, semina ya nguvu. Ijumaa, Jumamosi, Jumapili tutakuwa na semina hapa ya pekee. Kwa hiyo ukumbuke. Lakini ndani ya hizo semina tatenga siku moja ambayo tafanya mafungo pamoja na nyie wote. Tupandishe Bwana, tusikie hapo kawimbo.
Haleluya.
Ngoja niwaambieni, sikiliza. Nikutoe wasiwasi. Yaani wewe sikiliza nyimbo, utashangaa Roho Mtakatifu anazungumza na wewe.
Amen.
Ulisema ukioni cha kutoa unakuta kile nyumbani. Unakuta kile kule. Mpe nafasi Roho Mtakatifu. Wala wimbo usikukondeshe.
Ufurahi.
Tupandishe.
Uchangamke.
Hakuna hesabu ngumu duniani kama kutoa, kuzidisha, jumlisha, kugawanya tumezoea. Hakuna.
Biashara wakanicheka, na wakulima wakanicheka, na wafanyakazi wakanicheka. Ameagiza ukitaka kufanikiwa jifunze kutoa. Ameagiza ukitaka kuinuliwa jifunze kutoa. Ameagiza ukitaka kutajirika jifunze kutoa. Ameagiza ya kwamba kama unataka baraka jifunze kutoa. Hesabu ya kutoa, jifunze kutoa. Jifunze hesabu moja,
Jifunze kutoa.
kujumulisha, jifunze kutoa.
Na wewe usiyejua, jifunze kutoa leo.
Jifunze kutoa.
Tuleteni soda na biskuti na kila kitu kinachotafunwa kiingie humu ndani. Alafu asiwepo mtu wa kutoa kutoka harambee haijaisha. Ukimuona huko nyuma unichoree huyo mtu. Leo ni siku nzuri, leo siku ya pekee, siku ya utoaji. Amen. Kazi wanayo wanaotegea harambee, kazi wanayo, haki ya Mungu. Tusome kitabu hiki, Luka sura ya 12 mstari wa 20-33, Matendo 20:34 hadi 35. Biblia inasema heri kutoa kuliko kupokea. Kichwa cha ujumbe kwa kifupi, maana hii nani lazima iwe na kichwa cha ujumbe, harambee. Heri kutoa kuliko kupokea. Unaweza ukaandika tu. Matendo 20:34 hadi 35, Luka 12:33. Anza kusoma pale chap chap.
Luka sura ya 12 mstari wa 33.
Ndio.
Viuzeni mlivyo navyo mtoe sadaka. Jifanyieni ule ufalme. Viuzeni mlivyo navyo mtoe sadaka. Jifanyieni mifuko isiyochakaa, akiba isiyopungua katika mbingu, mahali pasipokaribia mwivi wala nondo haharibu. Kwa kuwa hazina yenu ilipo, ndipo itakapokuwepo na mioyo yenu.
Rudia, maana hapo umesoma lakini hebu rudia kwa uzuri kabisa.
Viuzeni mlivyo navyo mtoe sadaka. Jifanyieni mifuko isiyochakaa, akiba isiyopungua katika mbingu, mahali pasipoharibika, pasipokaribia mwivi wala nondo haharibu. Kwa kuwa hazina yenu ilipo, ndipo itakapokuwako na mioyo yenu.
Kaa. Haya yalikuwa maneno ya nani jamani? Leta hapa ikae tu hapa. Wewe una wasiwasi na hizi ndoo? Unamwogopa nini? Hii ndio ndoo ya kuwekea hela. Ikijaa ziko nyingi tu. Sikia maneno haya ya Bwana Yesu, sio yangu. Naomba urudie. Kitaka soma taratibu, sio hivyo na nani hivyo unarudi. Aha.
Viuzeni mlivyo navyo mtoe sadaka.
Viuzeni, hebu tuseme. Sema tu. Sema tu. Yule ambaye anasema sina cha kutoa, linamuhusu hili. Yule ambaye anasema sina cha kutoa, hili linamuhusu. Sikia, rudia, Bwana Yesu anasemaje?
Viuzeni mlivyo navyo mtoe sadaka.
Yesu anasemaje jamani? Kama unaweza kumchukia, mchukie.
Viuzeni. Na hasa hapa Yesu alikuwa anataka azungumze na wale wanaojitetea. Na mimi leo wale wote ambao hawajafika naorozesha wote na nawaita wote kwa pamoja, tuwasomee na Biblia. Umeamua kumfuata Yesu, fuata na neno lake. Kesho na kesho kutwa wasije wakalia, unashindwaje kujiongeza hata chochote basi? Kwa sababu kujificha sio suluhu, kutegea sio suluhu. Hawajapona. Kuna watu na nimewasoma, yeye ikifika harambee ni mtu wa kujificha. Samahani, Justin amesema anakuja, anachelewa kidogo, na Frank. Hao wengine mimi sijui, hao wameomba ruhusa, usipotuona baba tunakuja. Lakini kuna watu ni kasumba yake, kwa sababu ilipita harambee ile alijificha, hatukuongea chochote, anafikiri yeye mjanja kuliko sisi. Itafahamika kama ni ujanja au ni wenda wazimu. Kwa sababu gani? Wasituzidi akili wapagani, wanatengeneza vitu mpaka vyama vya siasa vina michango. Sasa Mungu wetu amekataa michango. Timu ya Yanga inaendesha, ilipokuwa imekwama ikaanza kukinga bakuli. Wana Yanga wakati wanaona timu inasuasua, walikinga bakuli, walipata hela, zimewasaidia zijawasaidia. Mnatubishia nini wana Yanga? Si mlikinga bakuli mitaani? Na kilichowasaidia hawakuwa na aibu. Watu wanazomea, sisi wana Simba tukawazomea. Mnakinga bakuli, hamna hela, mnaanza kukinga bakuli, mnapitisha bakuli, tukawazomea. Kumbe wenyewe wajanja wakasema bora mtuzomee, lakini si tupate hela. Wakapata hela, wamefanya mambo yao. Penye hela ni pa kuoneaga aibu mtu. Lazima tujifunze ile kitu kidogo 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 kidogo, wakatengeneza hela. Timu zinaendeshwa na hela, vyama vinaendeshwa na hela, kanisa pia linaendeshwa na hela. Maombi yanatoaga magonjwa, maombi yanatoaga magonjwa, maombi hayaporomoshagi hela. Tukikuombea ndio unaenda kutafuta hela. Nikuombee maombi, nikuombee, nikuombee, niseme tayari umepata hela. Nikikuombea unaenda kutafuta hela. Nipe zangu tano. Kicheni. Wewe vipi? Bwana Yesu apewe sifa. Basi kama maombi yanashushaga hela, mimi nisingekuwa nalima kule. Nina upako mkubwa sana. Ningekuwa naomba naomba mbingu inachanika tu. Dhahabu zinanidondokea. Piga maombi mkubwa kama huyu. Nahangaika kule shambani. Napiga jembe. Huku moyoni nasema jembe alimtupi mtu. Napiga jembe, alafu nakumbuka vitabu tulikuwa tunajifunza shuleni. Kama mnataka mali mtaipata shambani. Sio mtaipata kwa maombi peke yake. Maombi yanakusindikiza ili mkono wa mtu usipite kwenye kazi yako, ili mkono wa mtu usipite kwenye afya yako. Uwe na afya njema. Hela unapokamata ikamatike. Unapotaka kwenda huku na kwenda huku na kwenda, mambo yanakaa sawa. Ndio kazi ya maombi. Tutatengeneza mfuko bila michango kwa maombi tu ya baba askofu. Subutu. Wakati mnataka kuniua. Kweli kabisa. Haleluya. Yesu alipokuwa hapa duniani, tena agano jipya, agano jipya, akakaa na wanafunzi wake. Wengine walikuwa wanatia huruma tu hivi, hatuna cha kutoa. Yesu akawaona, Mwenye mafunuo yake. Viuzeni mlivyo navyo. Maana nyinyi mnaosema tuone cha kutoa. Mwanaume mwenye uinjilisti hakutaka kuwapaga roshen wala sijui mafuta gani wala godline, akawaambia ukweli, akasema viuzeni mlivyo navyo alafu mtoe sadaka. Yesu mwenyewe, kwa nini Yesu asiwaonee huruma? Kwa nini asiwaonee huruma penye kutoa? Kwa nini Yesu alisema wakauza walivyo navyo? Hivi kuna mtu anamzidi Yesu huruma? Kuna mtu anamzidi Bwana Yesu huruma? Sasa usinitilie huruma, usinitilie huzuni mimi, wala usishushe sura mpaka hapo. Ipandishe tu, iweke sawa sawa. Halo? Halo? Alafu mwenye hela yako usitoka nje. Sisi tutakuuzia soda hapo kwa bei ya pekee, biskuti ukitaka, mandazi ni wewe tu. Maana hapa hatutoki saa hizi. Amen. Akasema viuzeni, waviuze walivyo navyo wakafanya starehe. Watoe kwa ajili ya kuendeleza kazi ya Mungu. Hapa tumesema ndio familia yetu hapa. Hapa ndio makao ya familia yetu, makao makuu ya familia ya House of Prayer. Hapawezi kwenda bila mchango wako, bila mchango wangu. Hapawezi kunoga. Ndio unaona hapo, hiyo mimi nimejenga hapo. Hiyo maji. Nataka kuweka mashine hapo. Wewe unafikiri ingejengeka hii? Hela za shambani hizi. Hizo hela za shambani hizi. Na kengine kale chini. Ile pale chini. Pale chini hapo. Kwa baba naondoka, naondoka. Uone napendezesha. Nenda. Sasa vile vitu unaweza kuvifanya bila kazi. Bila hela. Nataka kuweka mashine hapo. Kusaga na kukoboa na yalishe. Na wote kuniungisha hapo. Alafu na kuwekea bei ya kichungaji. Naweka bei ya kichungaji. Nashusha bei. Na naleta mashine zile zile ambazo hazichokachuli. Unga safi. Sijawahi kushindwa mimi hapo. Mmenielewa? Kuni na mama Pati naye hata kama anakaa kule anakuja kuniungisha hapo. Lazima tumuungishe baba. Hapo vipi? Hawezi kutushinda akili ya wapagani hawa. Tunakataa. Hivyo ndio nakuandaa kwenye kutoa. Yule anayesema mimi hela hizi zilibakia siku tatu tu, wangesogeza siku tatu, tunazihitaji. We kama ni siku tatu ni wiki moja, wewe usikonde, unazihitaji. Mbona watu waliahidi hapa, kina mama Elia walitoa kidogo mwaka fulani wakaahidi, akaja akamaliza zote. Mimi sina wasiwasi na nyinyi. Mimi nawajua wote walioahidi walitoa, ambao hawakutoa ni wachache tu. Kwa hiyo usituchanganye tu. Kama umechelewa kuuza ng'ombe basi utaiuzaga hata kesho. Lakini hapa lazima useme. Amen. Heri kutoa. Soma Matendo 20:34 hadi 35.
Matendo 20:34. Ninyi wenyewe mnajua ya kuwa mikono yangu hii imetumika kwa mahitaji yangu na ya wale waliokuwa pamoja nami. Katika mambo yote nimewaonesha ya kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu, jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea.
Yesu akasemaje?
Itaonekana tu. Hela itaonekana tu. Mtawapelekea. Uko tayari kuuza chochote? Sileteni tu hata huko. Zinakaa mbali. Mimi nimesema mwenyewe akikaukiwa naleta hela yake hapa. Sasa kwa sababu zimekanyaga huku kwenye upako, sio bei zile. Sio bei zile. Kwa sina zije tu. Na mabiskuti biskuti yaje tu. Mimi hii nauza 1500. Si ndio tunachangia? Si ni kuchangia? Weka vitu hapa. Mimi siwaelewi. Safi kabisa Mwajeni. Leteni. Kama kuna wapendwa tunasali nao hapa, wana vitumbua, wana mandazi, wana biskuti, wana nini, leteni hapa. Sasa hivi tunamaliza yote. Hii ni nani? Aha, tayari. Sawa. Ni siku ya kujiachia hii. Na maji tu mlete wanaotaka na nini. Wewe ukijisikia kutafuna tafuna ni wewe tu. Asante sana. Aha, nikurudishie change. Naomba wale wadada na wakaka walio shapu waje hapa kufanya hii kazi. Mnajijua wenyewe. Fanyeni hiyo kazi wakati mimi naendesha UMC hapa. Wewe jipe raha mwenyewe. Alafu mnatuambia tuleteni vitu fulani, tunawapangia bei. Change. Okay. Biskuti tunazisubiria jamani. Hapo mko pamoja? Mko pamoja? Bado change? Itarudi. Au umekuja kuuza? Yes. Change itakuja, itakuja. Kaka, tunakuletea. Mteja ni mfalme. 2 2 3,000. Yeah. 1,000. Mnasaidiana hapo na wewe. Hapo fresh. Kwa nini ujitese? Kwa nini ujitese? Kwa nini ujitese? Kwa nini ujitese? Kuna mtu jasho zinamtoka? Kama jasho zinatoka ujue ni afya. Mwaka jana na mwaka juzi ile harambee nani alituzindulia? Ni baba. Nani? Tubadilishe kidogo angalau hata mzee wa kanisa mama tuzindulie. Wazee wa kanisa nyinyi mnasema? Mama. Mimi napendekeza wazee wa kanisa mmoja. Haya. Biblia inasema heri kutoa alafu hamkimbilii. Ngoja niangalie waleti yangu mimi. Ngoja niangalie. Andaa pochi. Andaa pochi. Mimi siogopi watu. Watu wengine wanaogopa kutoa. Nipite pale au nisipite. Sijui nitoe laki ngapi? Hebu kwanza. Ndio. Mimi natoa mimi kama mimi. Mke wangu atatoa ya kwake. Ninatoa na mume wangu na mke wangu. Kwanza uza soda. Hawa wanauza soda. Kwa hizi msichanganye. Wale nawaambia chombo kidogo muda mrefu. Hapa panachukua vyombo vingi. Hakikisha soda inauzwa 1500. Jamani, tusaidiane kuhesabu. Tusaidiane kuhesabu. Tusaidiane kuhesabu. Hizi ndio hela ambazo natoa mimi. Sipa na laki ngapi hapa?
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 100,000. 1, 2, 3, 4, 5, 500,000. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Hapo laki ngapi hapo?
6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 700,000. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 800,000. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 900,000. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1,000,000.
Mimi naona hapa kumuita au nikuite mama. Ngoja sisi tumalize, sisi tuanze kunywa soda nini. Ehe, mambo si hayo. Sasa wa mke wangu anapenda kujiachia. Ngapi hapo jamani? 400,000, twende. 9. Bado haijafika hiyo 9. 490,000. Ah, haiwezekani hivyo. Jitahidi mama. Leo hata zikisha zote Yesu atakupa zingine.
Pakatokea dhoruba kali, mawimbi yanatisha hali,
500,000 hizo. Acha wivu, weka mziki.
bado fresh fanya kazi, ila pole kwa kila hali, fanya mambo.
Ndio tunavyoweza kucheza wewe. Ah! Heri kutoa kuliko kupokea. Aha. Wow. Aha. DJ, nakwambia leo kuna noga huku leo. Sasa nataka hapa tutakachokifanya tutakuwa tunachanganya. Sasa hivi tunaingia kwa wazee wa kanisa, lakini hatutamaliza wote, baadaye tunaingia huko. Mimi nataka wale wanaochangamsha. Nataka wale wanaochangamsha. Yaani anakuja hapa amechangamka. Hapa mlangoni mbona mmejaa hapo? Sogeni. Msione wasiwasi jamani, msiwazuie watu waingie, hakuna kiingilio, ni bure. Lakini kabla sijaenda huko, mimi kwa sababu na watoto ndio marafiki zangu hapa sasa naita watoto wote wote wanaonyonya na wasionyonya waje huku. Tulia. Nataka kutuchanganya. Amina, Diana Dura, sijawaona. Sema Sofia tayari pale? Mama Stella tayari? Koreta ngapi?
Nakuamini. Huyu mipango yake haikukaa vizuri. Tarehe 27 hapa. Wewe. Afu nyuma tarehe 27 hapa na 150,000. Hajawahi kuwa muongo mwanangu. Kamanda wangu hajawahi kuwa muongo. Tarehe 27 150,000 hapa. Na Jumapili. Huyu hapa Jumapili ataleta 50,000. Kaandike mama, kaandika. Andika. Aha. Naomba muandae eneo tunapoendelea kutoa hela ziendelee kuhesabiwa. Ina name. Na Koleta anakuja. Njoo. Diana Dura Koleta. Ha, huyu dada alikuwa bado. Jamani. Anatoa hela na kama ya Mama Stefano. Wewe sijakuelewa. Haya, mnisubirie mshike hela za tusaidiane ndugu yangu, tusaidiane. Huyu kanyaga. Mimi nimekupandisha kiwango. Mimi utembee. Haya. Mchukulie. Jamani, kuna watu wa nguvu walikuwa bado. Kuna watu wa nguvu walikuwa bado. Sogea. Nenda kali jaza. Rahabu Clement unaitwa huko. Eh? Kaandike kule. Diana Dura nilijua unaleta laki Diana. Ambaye umenipa hela hapa sijaandika jina lako kule. Dakika hizi jirani. Tunataka jina lako lisisahaulike tafadhali. Mmemwandika nani huko mwishoni nyinyi? Nimeshika hela moja za hela 30 hapa. Hela nasubiri.